Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu tena ya mapishi. Leo tutawaleteeni upishi mzuri wa kupika labania za njugu ama karanga, kashata pengine mnasema. Na mahitaji yetu ya leo, tutakuwa na karanga zilizosagwa vizuri, lakini zikabaki na chenga chache. Tutakuwa na iriki iliyosagwa, chenga chenga pia, au unga, unaweza kufanya hivyo, unga wa iriki na maji pamoja na sukari. Katika pani yetu tutatia sukari na tutatia na maji. Vipimo tutaweka katika description box. Kwa hiyo utaanza kukoroga taratibu taratibu, tutaweka na itaanza kuchemka. Tutatia iriki yetu ile ya unga, lakini mimi sikusaga sana, ilikuwa na chenga chenga, lakini ukitaka pia unaweza ukafanya ikawa unga kabisa. Tuendelee kuacha shira yetu inajipika vizuri, kuna ikoroga na kuitizama. Tutaendelea kuipika shira mpaka itakavyoanza kutoa povu na itakavyoanza kuwa nzito. Na kipimo cha shira yako ili ujue kama shira ni tayari kwa ajili ya kuanza kutia karanga, ukiigusa katika kidole utaona inavutika hivi kama gundi, haiachiani, nzito. Lakini ukiona unaishika hivi inaachiana kama hivyo unavyofanya, basi hapo ni tayari. Lakini ukiona inaachiana, basi ujue shira ni bado. Sasa tutatia karanga zetu zile zilizosagwa na kuanza kukoroga haraka haraka ili isije ikaganda sehemu moja. Unatakiwa ukoroge kwa haraka haraka, kuichanganya ichanganyike na shira haraka haraka kama hivyo. Baada ya hapo utaendelea kukoroga mpaka utakapoona ule upishi ama hizo karanga zinafuata mwiko, basi ujue ni tayari. Na usiweke sana, zitakuwa ngumu, hata zikija kukauka pia zitakuwa ngumu katika kutafuna. Kwa hiyo ukifanya taratibu kama hivyo, ukiweka kwa dakika chache haitakusumbua na haitakuwa ngumu, itakuwa laini. Lakini ukiweka sana kwa muda mrefu itakusumbua na itakuwa ngumu. Kisha tutaweka katika sehemu yetu ya kutengeneza kama hivyo, lakini hakikisha kibao chako kiwe umekipaka mafuta na ule mche mpaka mafuta. Bila kufanya hivyo itakusumbua, itaganda na haitakaa sawa. Baada ya hapo utaendelea kutengeneza kwa duara kama hivyo, ama unaweza ukafanya kwa pembe nne, vyovyote vile upendavyo mwenyewe, mradi tu ukitoa zitoke umbo la kashata, ama unaweza kufanya umbo la box, lakini vyovyote vile. Utaendelea kusukuma na ufanye haraka haraka pia. Hapa inaweza inakauka kwa sababu unapopata upepo inakauka. Baada ya hapo tutatia sasa alama ya mistari kama hivyo, kwa sababu ili wakati isikuja kupoa isikusumbue katika kukata. Ukiweka mistari kama hivyo ufikishi chini, ni alama tu, ina maana baadaye zikija kupoa hazitakusumbua kwenye kukata. Kwa hiyo hapo tutaacha ipoe kwa dakika chache, ipate baridi ili shira ikauke na igande iwe kama hivyo. Hapo sasa ni tayari. Kwa hiyo tutapitisha kisu katika zile alama tulizokata za mistari. Umeona kama hivyo zinatoka vizuri, wala hazikusumbui, wala hazimomonyuki. Umeona, utapitisha mistari yote na itakuwa sawa na itatoka vizuri. Unaona kama hivyo anavyofanya hapo, anapitisha kisu katika sehemu zile za mistari, anapitisha kama hivyo, anapitisha katika mistari na kuanza kuzitoa moja baada ya moja. Na labania zetu zipo tayari, kashata zetu laini sana na ni tamu tamu ajabu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Usiache kusubscribe katika channel yetu ili kupata